Ni vipi, mambo ni aje mpenzi mbunge? Hope upo vyema kabisa na unaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu utakuwa unakifanya. Kama unavyojua, moja kati ya shughuli zangu pendwa ni kuhakikisha na kuletea zote za motomoto kutoka vipande mbalimbali, lakini pia na kukumbusha kwa hivi sasa unaweza ukatupata kupitia Instagram account ya politics_east_, ama pia unaweza ukatupata kupitia account ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo muda wote tunapatikana baada ya akaunti zetu nyingine kuondoka na bwana Instagram. Kwa sasa bana, nimejongea hapa kuwaletea story ya kile ambacho kinaendelea kwake Richard wa Mitindo na bibie mwana mitindo Jacqueline Wolper, ambao saizi tunajua ni wazazi, wana mtoto wao pia ama Pascal ambaye walimpata miezi kadhaa iliyopita na ikawa ni baraka katika maisha yao. Na of course mwenyewe Jacqueline Wolper amekuwa akikiri wazi kabisa kwamba mtoto huyu amebadilisha vitu vingi sana kwenye maisha ya kwake. Hehe. Anyway, sijaja hapa kuzungumzia hilo. Kilichonisogeza hapa ni kuzungumzia kile ambacho kinaendelea kwenye mahusiano ya Jacqueline Wolper na Rich Mitindo. Kama mnavyofahamu, miezi kadhaa iliyopita Rich Mitindo aliamua kumbless Jacqueline Wolper na kumfanyia surprise ya kumvalisha pete ambayo ilizua gumzo na stori kadha wa kadha kwa social media zikaibuka. Lakini pia Rich wa Mitindo hajaishia hapo, ameendelea kusonga mbele mpaka hivi tunavyoongea tayari alishatoa posa nyumbani kwao Jacqueline Wolper, na hivi tunavyoendelea kuzungumza tayari vikao vya harusi vinaendelea na rasmi Jacqueline Wolper anakwenda kufunga ndoa tarehe 11 mwezi wa 11 na anafunga ndoa na mpenziwe mchumba wake Rich Mitindo. Vikao vinaendelea, michango inaendelea, mabashasha yanaendelea na tutegemee kuyaona hayo siku za usoni. Jacqueline Wolper anazidi kufurahi na ndio maana mwenyewe anatamba akisema kwa uwazi kabisa kwamba mtu yeyote akisogea kwa Rich Mitindo atapigana vita, kwa sababu Richard wa Mitindo ameprove vitu vingi sana kwa Jacqueline Wolper, kiasi cha Jacqueline Wolper kujitoa mzima mzima. Na saizi kama mnavyofahamu, Jacqueline Wolper pia ni mjamzito, ana expect mtoto wa pili, na so mambo yanazidi kunoga baina yao na mapenzi yanazidi kushamiri kwa sababu wanaendelea kuipata familia ambayo inaendelea kuwafanya wazidi kupatana na kuendelea kufanya vitu vingi sana kwa pamoja. Hebu tuwape hongera nyingi sana kwa kuendelea kupiga hatua daily kwenye maisha yao, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana na wengi wanatamani kufika huku, japokuwa kwa masaa imekuwa ngumu kidogo kwa wengi kufanikisha vitu kama hivi, na wengi wao wameishia kupata skendo za mahusiano ya hapa na pale na mwisho wa siku kumwagana. Lakini kwa Jacqueline Wolper na Rich Mitindo imekuwa tofauti sana, japokuwa pia watu wengi mwanzo waliamini hili penzi lisingedumu na walikuwa wanatoa muda wakidai kwamba muda wa kuachana kwa wawili hawa unanukia kindakindaki, lakini wao wameweza kuwaprove watu otherwise na wameendelea kupiga hatua moja mbele kila siku na kuwafunga midomo wale ambao walikuwa wanaomba dua wakisema ipo siku wataachana na vitu kama hizo. Lakini kwao imekuwa tofauti na wametuprove otherwise. So mambo ni mazuri sana na tutegemee kuona mengi mazuri kwa hii kapo ya Jacqueline Wolper na Rich Mitindo. Yani kiufupi, harusi tunayo, mama na baba P wameamua iwe kweli. Hongera nyingi sana kwa Rich Mitindo kwa kusimama na Jacqueline Wolper licha ya kusema kwamba ye kibenteni anatumika na nini na nini, sinajua tena maneno ya mitandaoni, sometimes yanakatisha tamaa. Kama una kiroho kidogo unaweza uka give up kwenye mapenzi yako na kuacha kuendelea kupiga hatua. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba Rich Mitindo na Jacqueline Wolper Wapo kwenye industry moja ya mitindo, wote wanafanya mambo ya designing, mafashioni, so wana match, wana cop up na kufanya vitu vingi sana kwa kushirikiana, na hii imewasaidia kuendelea kuexpand biashara zao. So wana chemistry nzuri ambayo daily inawafanya wazidi kuwa karibu na waendelee kupata vitu vingi vizuri kwa pamoja, wakati huo huo mambo yakizidi kuwa super bora ama bora kabisa kwa upande wao. Una lipi la kuwashauri Jacqueline Wolper na Rich Mitindo kwenye safari yao mpya ambayo tayari tupo kwenye vikao wakiendelea kuizungumzia na vitu kama hizo? Tayari kikao cha kwanza kimefanyika na Rich Mitindo alikuwa moja kati ya watu ambao walihudhuria na wakazungumzia baadhi ya masuala muhimu ambayo yatatakiwa kufanyika kwenye hiyo shughuli. Ukiacha hivyo pia Jacqueline Wolper yupo so excited. Sijajua sasa mpaka kufikia kipindi hiko cha mwezi wa 11 kama Jacqueline Wolper atakuwa ameshajifungua ama la, lakini yote heri, kikubwa tu kila kile ambacho wamekipanga kikawe vile ambavyo wao wahusika wanataka kiwe. Na mengi yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii saizi yazidi kuwafanya wao kuzidi kupendana sana. Unaweza ukafunguka lolote mpenzi mtizamaji kwenye hii kapo kupitia hapo chini kwa box la maoni, na mie kwa uhakika kabisa sitohasiti kupitia hapo niweze kusikia kile ambacho wewe unaweza kukifunguka kwenye hii ndoa yetu tarajiwa. Mastaa mwaka huu wengi tuwapongeze, wameamua kuhalalisha. Tupo soon tunaenda kwenye harusi ya Nandy na Billnass, lakini ndo hivyo pia Jacqueline Wolper na Rich Mitindo anakwenda kuhalalisha, na tuseme tu ndoa zao wote zikawe heri, na sie tuweze kujiandaa kula ubwabwa wa hawa wanandoa wapya. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu ni kwamba nina uhakika sana kwamba endapo nitajua kuna jambo lolote jipya limetokea, kwa uhakika kabisa sitohesitate kurejea hapa kuhakikisha na kujuza pia wewe unayetakiwa kujua ujue kile ambacho kimetokea. Na ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, unachotakiwa kufanya mpenzi mtizamaji ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu kabisa kwa uwazi ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa tu kwa muda huu mie sina lolote lile lingine la kushia na wewe zaidi ya kukuaga kwa heri.